Sasa kwa wakati huu bila kuchelewa tunakwenda kujenga swali. Anayekwenda kujenga swali si mwingine bali ni mwinjilisti machachari Shedrack Mwana Masonya alimaarufu kama Obama. Obama, njoo ujenge swali dakika 3. Naam. Sasa naomba utulivu. Ewa, naomba utulivu ili akijenga swali msikie kajenga nini, akijibu mwalimu mjue kajibu nini. Naam. Watu wa muda, huyu dakika 3 tu anayeuliza, anayejibu dakika 5. Haya, naomba utulivu kule na huku. Obama, jenga swali dakika 3.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Nafarijika kitu kimoja katika mkutano huu. Toka tuanze, imekuwa kawaida ya maaskofu wetu kutetea Uislamu kila tunapouliza swali. Hili ni faraja. Ukiuliza swali kwenye Uislamu, wanaotetea Uislamu ni maaskofu. Wakizidi kutokutetea maaskofu, basi utasikia hapo kuna balaga, kuna fiki, kuna sijui majestic. Sasa kuna nini?
Hebu ngoja kwanza, mimi sielewi.
Naomba
Subiri kidogo. Tumesema huyu ana dakika ngapi? 3. Tatizo zimeisha dakika, wakiinua mkono akaendelea, mpige kelele. Iye vipi? Endelea mwalimu.
sasa naomba Mwanzo 17:9. Hapo tuelewane hapo.
Mwanzo 17:9.
Ndio.
Sikilizeni swali.
Sikizeni maswali hayo.
17:9. Mungu ambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako baada ya vizazi vyao baada yako.
Changamka.
Hili ndilo agano langu utakalolishika nami na kati yangu mimi na wewe na kwa uzao wako baada yako.
Ndio. Ndio.
Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi.
Ndio.
Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu. Kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa wa fedha.
Ndio. Hebu subiri. Hili ni agano la tohara. Kila mwanamume lazima atairiwe. Leo mmeikataa Biblia. Tunaomba ushahidi kuanzia Muhammad mpaka nyinyi walimu mliopo hapa. Aya gani ndani ya Qur'ani mmeambiwa mtairiwe?
Haleluya.
Naam. Sasa Bwana Yesu na asifiwe. Naam. Naomba utulivu, mwalimu anakwenda kujibu swali. Naam. Sasa mwalimu kamaliza kujenga swali. Ewa. Kamaliza kujenga swali kwa dakika zake 3. Nyinyi mnakataa Biblia. Biblia ndio imeagiza watu watailiwe. Sasa aya gani kwenye Qur'ani Waislamu mmeagizwa mtailiwe, isiyo mnafuata maagizo ya Biblia mnayokataa leo? Haya, swali ndio hilo mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi. Ndio maana nasema watu wanakuwa hawako makini. Swali lilikuwa hapa juu, Biblia sio maneno ya Mungu, ndio mada. Huyu anauliza habari za Waislamu kwenye Qur'ani kutairiwa. Sasa ni msiba au sio msiba? Lakini kwa sababu hawa hawaelewi kitu, hawajui hawa maskini, inabidi lazima wafundishwe. Saidi Juma, Saidi Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, swali limesikika, lakini naomba hivi Waislamu na Wakristo, kwa heshima ya kikao na vivyo tuweze kuendelea vizuri katika siku zijazo, basi jicontrol sana katika dakika za majeruhi. Naomba utulivu, nijibu kama ninavyopaswa kujibu katika dakika 5, alafu baada ya hapo nije tumalize na wenzetu ama viongozi watumalizie shughuli yetu. Kilichopo hapa ni hivi, swali limeanza kuletewa ufafanuzi kama lipo sawasawa katika mada au halipo katika mada, kwetu haijalishi. Tupo hapa kujibu kila swali linalozungumzwa, kwa sababu mtu atakapouliza swali nje ya mada ameonyesha udhaifu wa kuelewa kinachozungumzwa katika siku husika.
Kwa hiyo sisi sasa ni madaktari, madaktari ambao tunaangalia kiwango cha ugonjwa wa mgonjwa na matibabu anayostahili kutokana na wakati anaosumbuliwa. Kwa hiyo ninachoomba nipo katika chumba cha upasuaji, nataka nifanye operation kidogo, tuwe makini kidogo. Ni hivi, anauliza wapi Muhammad katahiriwa? Anauliza hivi, sehemu gani mmepata Waislamu mtahiriwe kama Biblia sio kitabu cha Mungu na hakifai? Wapi labda katika Korani ama katika sehemu yoyote ile mlipopata Waislamu kutahiriwa? Sasa vizuri, mimi sitaki kusoma katika Biblia. Mimi sitaki kusoma katika Biblia. Nitakachosoma mimi ni kitu gani? Naomba nisome Qur'ani sura ya pili ya 121. 221 Qur'ani. Changamka mwingi.
Na 2:121 Alkarimu inasema, 2:121 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Aha. Ndio.
Wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
Ndio. Aha. Mungu anasema wale katika ahlul kitab waliopewa kitabu, yani Mungu mwenyewe alitoa kitabu. Cha kwanza kinaitwa Torati, cha pili kinaitwa Zaburi, cha tatu kinaitwa Injili. Ndio lile swali la Ustadh Mazinge. Wapi Mungu anasema au kampa mtume yote Biblia? Mwalimu anakuja hapa anataja Injili, Waislamu wanashangilia. Kwa sababu ndio vitabu rasmi, Torati, Zaburi, Injili na Qur'an, na sio Biblia. Basi Mungu anasema hiyo Torati, Zaburi na Injili watu wakiisoma sawa sawa itakuwaje?
bila kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
Kama haijapotoshwa tafsiri ya Torati, Zaburi na Injili. Aha.
Hao
Hao wasomi wa Torati, Zaburi na Injili
huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
wataiamini Qur'an na watakuwa Waislamu. Takbir. Kwa nini 87:18 Qur'an?
Naam, 87:18 Qur'ani inasema,
Haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani.
yamo pia katika vitabu vilivyotangulia vya zamani
Mungu anasema haya mnayoambiwa katika Qur'ani, vitabu vilivyotangulia vya zamani, vitabu vya nani na nani na nani?
vya Ibrahimu na Musa.
Mungu anasema vitabu vya Ibrahim na Musa. Musa alipewa kitabu gani? Musa alipewa kitabu gani Waislamu? Nyinyi Waislamu kama Waislamu mnaamini Torati, hamuamini Torati? Mungu anasema ili muwe Waislamu sawa sawa lazima muamini Torati, Zaburi, Injili na nini na Qur'an. Kwa sababu amri za Mungu zilikuja katika Torati, zilikuja katika Zaburi, zilikuja katika Qur'ani. Je, Torati inasemaje? Ametoa aya hapa, mtoto wa siku 7 katika Mwanzo 17:9 lazima atahiriwe tayari, kwa sababu Torati ni kitabu kwa ajili ya Waislamu. Kisha sema watu watahiriwe, ndio maana Waislamu tunatahiriwa, na ndio maana kutahiriwa kunaitwa sunna, kwa sababu wanafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Wakristo na Biblia yao wanatakiwa kutahiriwa? 5:2 Galatia.
Inasema tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi kwamba
Ndio. Aha. Paulo anasema tazama, hiyo ni Biblia sasa. Paulo anasema tazama na kuambieni nyie Wakristo ya kwamba ipi?
mkitahiriwa
Nyinyi Wakristo mkiondoa
Kristo hatawasaidia neno.
hamna chenu kwa Yesu, mkitahiriwa takbiri. Takbiri.